You're the one who beat me up. Actually, when you're the one who beat me up and got a miscarriage.
No. No, wapi, wapi, Wapi?
Eh? You're the one who beat me.
Wapi?
I'm under depression right now because of you.
Wapi? Wewe, sikia. No.
Nimekuwa under depression because of you.
Wewe uzai.
My guys, eh? My guys, kama kawa kama dawa, kama kawa kama dawa, tunashukuru kila wakati kwa subscription mnaofanya. Tunawapa kipawa mbele, maana nyinyi ndio watu. Nilikuanga na dream ya kuwa rapa, lakini yote ikazimika. Lakini God ni nani akanipa nyinyi kwa watu wangu, na sasa saizi plus tumefika, ni Mungu anaweza sema. Nikiingia studio sinaweza ua, si ndio? Hmm? Bro, si unipe hata morale. Hebu mulika kule bro, mulika kule. Nionyeshe. Ukiona tu mahali nimesimama hivi my guys, unajua kuna waka moto. Fire. Sema fire. Hiyo side inaonekana fiti, ni wakute tu huko. Juu naweza ngoja hapa alafu wapite. Eh? Si niwakutie tu huko. Niwakutie hapa hivi. Iko sawa? Hmm? My guys, eh? Please kama huja subscribe, don't mind subscribing to this wonderful channel because it is about to go down. Hello. Hello. Niaje bro? Niko salama sana. Ukoaje? So, salimia mrembo kidogo tu. Dakika tu moja kidogo.
You're going somewhere.
Yes, nilikuwa nauliza tu swali kidogo, si kwa ubaya.
So should I hang up?
Yeah.
I'm on an important call.
Please. Please, ama niongee tu na ndugu yangu hapo ukimalizia simu.
Hapana, simu changi nyuma.
Okay. Mi naitwa Jay. I'm a YouTuber and I was just looking for subscriptions. Unaona? I deal with a couple nini reality show. Ukiangalia pale kuna kamera. Usiulize ni kwa nini tunarekodi na tujakwambia. That's why I'm telling you right now.
Yenyewe haifai.
Yeah, sijaanza kurecord actually. I have to ask you first before I proceed. Okay?
So what if you're not interested?
I just let you go. And but I please I please before mwende. So I'm a YouTuber. Please nisikize, naona uko na haraka madam.
Yeah.
I'm a YouTuber and me being YouTuber tuko na vitu mob. Si unajua tu kitambo ufikishe zile qualifications zenye YouTube wanataka ndio upate ile subscribe, ile ni ile uanze kulipwa, ile monetization. So naenda nikiambia kila mtu tu anisubscribe to channel yangu. More especially nikikutana na watu wawili. Like are you guys a couple ama nini nini tu ni beste?
Yeah, this is my wife.
Oh wow. Not a girlfriend, wife.
Yeah.
Wow, that's nice man. Shikilia bro. Si rahisi nowadays. So would you like to subscribe to my channel?
Well, I don't think it's going to cost me anything, so why not?
Why not? Si ndio?
Yeah.
Thank you, thank you. You can just nini, unaweza fungua tu ni yako nikuonyeshe channel yangu. Fungua tu YouTube. Okay. Yes.
Sawa.
Search True KTV pa juu.
Okay.
Search. Okay. True KTV. Yes. Yes, hivyo.
Okay. Sawa.
Thank you.
Karibu.
Thank you for that. Na bro pia unafanya hiyo ama utafanya baadaye? Oh, unatumia tu hiyo. Utani. Ah, lakini sinaona kwa simu yako bro. But anyway ni sawa. So if I may ask you something, if you would allow me to ask you this, eh? Sisi ile kwa ile harakati ya kufanya whatever we are doing, huwa tunapatia mtu tuka challenge kidogo. Najua mko na haraka and that's why pia mimi naharakisha ili muende. Tunakuanga na amount fulani tumepatiwa pale. Tukipatana na watu ambao wanapendana, tunaweza kawapatia kawa zawadi. You know, kitu kama director, leo tumepatiwa ngapi leo tupe couple? 10. Naona tumepatia 10,000.
10,000.
Yeah, Yeah, for couples.
For couples. Kwa nini?
Hii ni ya for loyal ones. So if I may ask you something, what is the word loyal ama loyalty kwa marriage yenu? Is it working? Like, what is loyal according to you? Loyalty. Can I put this one here?
Yeah, sure.
I want to hear your voice clearly. Okay.
Hiyo tu acha nikuweke hapa bro, usiseme ati mbona unapea mama. Unipei mimi.
Iko sawa.
Haya, ehe.
Utaanza.
Yeah. Ah, wewe mwambie tu. Sasa ukisha explain hii bado iko.
No. Tuko sawa hapa ama tu tukaribie kidogo?
Yeah.
Okay.
Okay.
Wapi? Hapa hivi. Hapa. Sawa, madam anasimama tu hapa. Haya bro, simame hapa tu ili tuongee vizuri hapa tu. Tuko sawa. Okay. What is the word loyalty according to you?
Okay, loyalty iko na it's a big definitive name, but for us, we respect each other.
Okay.
There's the love also, and the companionship and the communication in the house and between us.
Yeah.
So that's part of the loyalty, because part ya kucheat nayo sijaona.
Hujaona? You've never cheated on him.
No, I've not even no, I've not even suspected it.
Wow.
Yeah.
She trusts you, man.
Yeah.
What about you? What is love according to you? What is love?
To me,
Love. Acha tu tuseme word love.
love. Hey, to me, I don't have much to say, but I just love her.
You just love her.
Yeah.
That's all.
Yeah.
Okay. How did you guys meet?
She can explain more. Because to me, I'm just, you see,
Haongeangi mingi. Eh?
Hapana.
Si mtu wa kubonga sana. Aha. Okay.
So actually, we met back in Mombasa, and like 7 years back.
Okay.
No, eight actually.
8 years.
Yeah, 8 years back.
Wow.
Yeah, so we met 8 years back in Mombasa. I had been posted there as a project manager, and he was the chauffeur of our boss. So baadaye nikapatiwa kwa driver wangu. Yeah, so that's how, like he's my driver. We're always together most of the time.
So he drove you away.
It drove me crazy.
He drove you crazy.
Yeah.
That is the word, bro.
Yes.
Yeah.
Wow. You look like a gentleman, bro.
Yeah.
Huh?
Of course.
You are.
Yeah.
You don't look like a gentleman. You are.
Hama.
At school.
Yeah.
So, ni sawa, mi sitaki niongee mingi sana. Nataka tu niende direct to the point. Do you trust him 100%?
Yeah.
I do.
Rate out of 10, utampatia ngapi?
Why not a 10?
10 out of 10.
Yeah. I've never had any insecurities with him. Not even once.
You, bro?
Yeah, I trust her too. Because, yeah, I trust her.
You trust her? That's all.
Yeah, she's my wife. Yeah, I love her.
You love her. Oh, wow.
We live happily.
But bro anakaa ametense.
Ah, siwezi tense.
Hujai kuwa kwa kamera tena?
Siwezi tense. Siwezi tense. Yeah.
Ama that's how he is.
Not always.
Not always.
Yeah.
Okay. Aya, ni sawa sawa. So, are you guys ready for the challenge? The challenge of 10K.
Challenge iko aje? You know, you have to explain.
Okay, iko hivi. The challenge is this way.
You, yes.
You have your phone here, right?
Yeah.
You got your phone, right?
Yes.
You got yours.
Yeah, I do.
Just take yours, unipatie ama umpatie. Nikisema unipatie, unaweza nishuku mimi maybe unataka nipotee nayo. Sitaki. Unaweza mpatia na yeye akupatie yake.
Okay.
So now I help you go through the phone. Pale pole pole tu go through it, tuangalie kama anakucheat na mtu yoyote.
Mm-hmm.
Same to you, brother. Tunapitia pale pole pole simu yake, tunaangalia kwa messages, kwa WhatsApp and everything. If she's loyal to you, your 10,000 is in your pocket.
Yeah. Okay.
So are you ready for the challenge?
Very ready.
Sure.
Yeah.
You, bro?
Yeah, ready.
You okay?
Yeah, but
You okay with it?
But what?
uh-huh.
Are you okay with it?
You are late.
Baby, but nini?
But late.
But ulikuwa ready?
Sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Okay.
Fiti. Then basi leta simu yako. Tunapatia tu hivi. Tutafanya hivi, but let me just hold the phones. Okay? Si tuko na nyinyi hapa bro, hata sioni kama naweza kuacha mbio. But you can have my camera in case of anything.
Yes. Yeah.
So if I may ask, nianze na ya nani?
Yoyote.
Yeyote. So hii ni ya nani iko juu?
Tutafanya piki piki ponki.
Yangu.
Hii ni yako, iko juu.
Yeah, this is mine. Yeah.
So tuanze nayo tu.
Sawa.
Tu flow nayo.
Sawa.
Mbona usianze na yake?
Eh?
Why?
Nianze na yake.
Yeah.
Nianze, wewe unataka nianze na nani?
Mbona yake?
Nisianze na yako.
Yeah.
Okay. Ni sawa. Piki piki ponki. Okay.
Ungeniekea tu yote vizuri. Okay, no problem. So bro, hapo kuna messages, kuna WhatsApp, kuna nini. Bibi yako anapenda kuchat sana ama anapenda kupiga simu sana?
Equal. Maybe kupiga simu pia. Maybe kuchat.
Unaweza shuku anaweza kuwa kuna watu wamesave vibaya hapa akipiga simu. Tuangalie kwa phone.
Tunakuanga naye. Sidhani.
Okay. So tuende direct kwa messages tu.
Yeah, maybe.
WhatsApp ama normal?
WhatsApp.
WhatsApp.
Yeah.
Okay. So can I use yours, eh? Okay. WhatsApp, eh? Ameweka password WhatsApp. Unajuanga hiyo?
Aha, sijaijua. Sijaijua.
Hujaijua ameweka. Okay, ushikangi simu yake sana sana?
Kushika? Nashika, but sasa WhatsApp. Sifikangi huko sana. Juu namtrust. Sasa kuna haja juu unajua hii simu.
Okay.
Kama unatrust mtu sana, si ananipenda, mimi nampenda. So kuna haja ya simu sana.
Hakuna haja.
Yeah.
So mbona umeweka WhatsApp ni chat zako umeweka inaitangwa nini pattern?
It's for my security purpose.
Like fingerprint, lazima uweke fingerprint hapa.
For the security purposes, because sometimes I'm a bit reckless when I'm at work. You know, like you're busy, sometimes umesahau ikiwa on. Maybe someone anaweza kuja angalie. So that's intrusion of privacy.
Wow.
Yeah, but it's not because of him.
Not because of him.
No.
So if amekuuliza umwekee, unamwekea?
Vizuri.
Aya, go on. Na ni ukweli. Nilikuwa nafikiria atakataa. Okay. Wow.
Oh.
Aha. Sasa nyinyi mnaanzanga mna chat na wasichana sana. Neli nani? Sasa nyinyi namna gani? Eh?
Kuna ya kanisa ndo inatangulia hata.
Imagine Ladies Fellowship.
Imagine.
KWBC. Hiyo wacha nisi expose sana vitu zako. But ni you guys are nini? We ni kwaya ama? We ni mtu wa kwaya ama?
Yeah, we just like go to church.
Okay.
Yeah.
So you are umeokoka?
Yeah.
Ah, that's cool. You don't do parties?
Rarely. Hata time sina because I'm always working.
Wow. So bro, you have what we call wife material.
Yep.
You'll find a girl anakwambia, mimi bila party siwezi ishi. Okay. Endelea na maisha yako. Sawa. So let me just search love hapa. Ndio tuone. Love, love, sweet melodies chair. Hizi ni mangoma bro. Ndo zina nini? Okay. Love. What's your name?
Stanley.
Stanley.
Yeah.
Okay. Okay. Stanley. Stanley, Stanley. Umemsave aje?
Cuddle bag.
Eh?
Cuddle bag.
Carrier bag.
Cuddle, cuddle, to cuddle.
Ndugu yangu.
Yes.
Congrats.
Kofiti.
Congrats.
Okay.
Sio mchezo. Wengine wanaseviwa gunia. Na hapo tu hapo ajui. Actually there's a friend of mine alipata ameseviwa umbwa. Na ni bwana wamekaa 13 years. You can imagine. Sasa alikuwa ananielezea vile akiingia kwa boma vile anaambianga marafiki zake ama anamuita ile umbwa yangu ndio imefika.
Yeah.
Kumbe ndio maana alimsave hiyo.
Inaweza kuwa pia ni umbwa kulingana na characters.
Acha kusema hivyo.
Ndio umuite hivyo, ndio umsave hivyo. Sure.
Hapana, sisi hatujafika hapo.
Okay, nyinyi mkiwa wawili ni challenge gani ile mshaipatana nayo kubwa sana kwa life?
Challenge, I'd say time. Like we don't have enough time for both of us. Because you say I'm always like working. Ama sometimes nimekuwa posted somewhere, I'm not around. Yeah, so I'd say that.
Okay.
Yeah.
Ah.
Wow. Sasa hapa ni majobs, jobs, nini, jobs, sijui opening, shift, sijui nini. Hey! Hapa bro kuna acha ni search babe.
Hakuna.
Acha nione babe na ni wakina nani wamemuita babe hivyo. Agape amemuita hi babe. Amesema hi babe. Kuna mtu anaitwa Agape, unamjua?
Si, maybe niambie.
Au mjui Agape ni nani? Who is Agape?
Agape, he's like, he was my ex.
Okay.
Yeah.
So he was like trying to come back, but
Are you sure when we open these messages, that is exactly what we'll find out?
Exactly.
Your chats won't be like, "Hello babe, I'm here."
Nothing. You know, I've given you the freedom to go through my phone because you'll find nothing.
Sure.
Yeah.
You can open.
Let me enter.
Yeah.
Agape, Agape, Agape. Uh-huh. No, no, no. Okay. Okay. That's cool. No, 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 no. Nilirudi home. Yeah. Hello, hello. Hey babe. Honey. Darling. Bro, hizo zote nasoma ni magretic.
Great.
Grey tick. Eh, huyo amepigisha huyo grey tick. Why don't you want to talk to me? I told you I'm sorry for whatever happened. Just. Okay, organize somewhere we can meet and talk, please. I want to apologize to you because whatever happened, it happened. Sasa huyo nisome yenye ulimwandikia.
Soma. Soma.
Hey, hey, mister. I told you I've already moved on with life, so I expect you to do the same. You actually know my boyfriend, and not even my boyfriend is he is my husband. So mind your business.
Yeah.
We, okay. Kuna watu wanaongea huku nje. Sawa. Are you okay with it ama niendelee?
Okay.
Eh, ndugu yangu kweli anajituma huyo. Ana huyo ex wako haja give up, hajapona. Hajapona kwani kulifanyika nini? What happened between you and your ex? He seems to miss you a lot.
Maybe alipatana na mbaya huko nje akanikumbuka. I don't know. I've never bothered to ask.
Sure.
Yeah.
Yeah, bwana, jamaa anatuma hi, hello darling, honey, sweetheart. Okay, no problem. Agape, go and relax. She's already having somebody.
Yes.
Hebu unaweza ambia ex wake nini?
It's okay. Alishachukuliwa, hayuko on market.
Aliacha mawe ama aliacha diamond?
I'm Diamond man. Obviously. Sasa nakwambia aje. Hata ukiona bro, unaweza
Mali kweli eh? Shikilia hapa.
Unaweza ita mawe kweli. Aje sasa?
Siongee.
Sasa aje.
So, kuna George Kamau. George Kamau ni nani?
He's my step brother.
Okay. Oh, you're a Kikuyu?
Yeah.
Okay. Okay. Sioni kitu hapa. Sawa. But sija install anti delete, maybe kunaweza kuwa na maneno in case of anything. Wekelea yako pia bro. Twende teketeke ndio niwaachilie mwende.
Yeah.
Wow. Unajua karibu nishangae kuna matawi zinamwangukia hapa hivi karibu nifanye. Kumbe ni hapo. Haya haya haya.
Yeah.
So ni wapi penye maybe wewe unaweza shuku hii simu yake tuingie tuangalie sana?
Ah, sijui.
Eh.
'Cause niko na password, so I don't know.
Hujai mshuku?
Sijapata anything.
So
Maybe kuna pali anaficha pali sijui. Yeah.
So do you sanitize the phone? Unaangalianga?
It's not about sanitizing. Maybe I need to check something. Natumia simu yake tu at random.
Okay.
Yeah.
So si ati anakazianga simu yake ati usishike. Amekuwekea password yake unajua?
Naijua, yeah.
Wow.
Actually, I set it up.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. So, niingie app gani exactly?
Yoyote.
Haya.
Aingie gani?
Juu. Yenye iko hapa juu ni gani? Yenye unaona wewe?
WhatsApp.
Tap. Niingie tena, kuna mbili. Kuna business na kuna ingine normal. Is business WhatsApp for business only, bro?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Haya. Simama tu hapa hivi. Nataka uonekane huko. You know, your husband is cute. Ndio ladies wengine wamuone huko upate competition.
Hapana, sidhani.
Eh?
Sidhani. Utakubali?
Okay.
Utakubali?
Ah, mbona? Nikuache. Really?
Ndio nakwambianga kuwa careful before you shake your head.
Yeah.
Yeah, you did this. You know, it might go
I'm sorry, I'm sorry.
Okay. Love. Love. Acha na search tu love. Inasema nini?
No results found.
Utextingi hata umwitangi love na wewe.
Ah, sina mwita tu.
Ama you guys don't chat a lot?
Yeah.
Calls majorly.
Maybe.
But watu wanakaa pamoja ni ngumu kuchat actually. Ni ngumu kuchat sana. Babe, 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 babe. Babe, no results found. Eh, bro.
Yes.
Are you sure? Ama umefuta?
Unless kama kuna zenye ana delete.
Eh. Akuitangi babe akikuchat?
Sometimes.
Yes, obvious. I have a wife and we normally chat actually. Ananiambia babe huku beba chai. Something normal. Hebu niingie kwa hiyo WhatsApp ingine nione. Love. Kuna dem amemsave Kate Nyash. Kate Nyash ni nani? Kate Nyash. Unamjua? Kate Nyash.
Unless atuambie cause najua Kate mmoja.
Okay.
But sidhani anaweza kuwa amemsave hivyo.
Yeah.
Eh.
Huyo mwenye unamjua kona nyash you definitely Definitely huwezi save mtu nyash kama hana.
Ah, huyo ni best yangu tu. Bana.
Eh? Ndugu yangu, mbona umesave?
Yes.
Kwanza mbona umesave Kate Nyash?
Best yangu tu. Yeah.
Nisome message yenye umemtumia.
Asome baby.
Yeah. Si iko tu sawa, iko tu sawa.
Eh, nisome? Okay, no problem.
Sina shida sana.
Amemtumia hello darling. Huyu ndo amemtumia hello darling. The other day you did me a mess. You did me a mess. Please next time sitaki hii ujinga tena. Karibu mambo yangu yote yaharibike.
What happened?
Karibu mambo yangu yote yaharibike.
Tulia, tulia.
Akamjibu akamwambia don't worry.
Acha.
Alimwambia I'm sorry but don't worry, I'll never make the same mistake again. See we met kwa hoteli na nikakuelezea babe. What's up? Akamwambia it's only that nimefikiria hayo maneno cause we natry kuimagine vile nilijitetea kujitoa kwa hiyo mess. Akamwambia kwani kuliendaje?
Do what's going on?
Sikiza.
Yes.
Kwani kuliendaje? Okay. There's this day tulikuwa tunatoka usiku na yeye alikuwa amenitoa out for a dinner.
Hebu leta simu yangu kwanza.
Ah, hapana,
Tulia kidogo.
Tulia.
don't.
Alikuwa amenitoa out for a dinner.
Ah, nini si umepeana?
Sasa huyu ndo ametuma message. This day alikuwa amenitoa out for a dinner date. Tukiingia kwa gari, I don't know how alipata hiyo CD hapo chini ya dashboard. And I, so yeye anasema mtu sijui ni nani.
So nani alipata CD? Yule mwenye ako recorded?
Ngoja nikuexplainie.
CD.
Sikia. So she was like, hii inatoka wapi? Mi nilijitetea nikamwambia ni akina Kamau na demu yake waliacha hapo cause niliwacha kwa gari wakiwa wamelewa.
Baby. Kwani unapeana gari yetu?
Yes. Hapana. Si mimi niko nayo.
Okay.
Akina kama walikuwa wanafanya kwa gari.
Gari iko karibu na.
Hey, but walikuwa wanafanya kwa gari.
Sasa mi hadi sijui vitu zipatikana.
Huyu akamwambia
Ujui aje?
Tulia, cheki wewe tulia.
No.
Tulia tumalize kwa.
Ah, ah, ngoja kidogo.
Tulia, tulia.
CD like condom ndio ilipatikana kwa gari.
Kondo mizi sio, unajua sometimes hiyo gari nilikuwa na mabeshte pia mimi, unasikia?
Sometimes nini? Si wako job and ngoja.
Can I go on first?
This between us.
It was on a weekend.
So
So maybe hao juu mimi kuna beshte yangu nilimwachia key.
why don't they get themselves an Uber kama hawana gari?
Nilimwachia key beshte yangu. So maybe ali
Ya nini? I trusted you with my car. So mbona unapatia?
no. Wewe nielewe.
Nikuelewe nini? Ah, ah, najaribu kuelewa nini?
Nisikize. Unajua hautaelewa lakini mpaka utulie kwanza.
Ah,
Sikiza, akamtumia message.
Cool down please.
The other lady akamwambia, okay, no problem, but mwanzi kuna vile mimi na feeling tu ukwe wangu cause vile huwa unanicuddle
Please. Babe, please.
ah.
tukiwa na wewe, I feel
Are you doing what?
like betraying my own friend because of you. Do you know?
Sasa wewe kwani
Ebu,
Sikia.
unataka kuniharibia relationship yangu?
ngoja. Huyu ni Kate yupi kwanza?
Do you know?
Yule beshte yangu.
Sikiza. Do you know tumetoka mbali sana since high school manze, lakini manze hiyo mzigo yako ya Kiluhya, alafu akatuma emoji za Hii ni nini?
Babe, tulia.
Cucumber.
Please tu.
Unaona?
Tulia.
Cucumber.
Tulia.
How big is it, by the way?
Tulia. Tulia babe.
How big is it?
Si unaijua, tulia.
No. Beshte yangu. Huyu ni Kate ule beshte yangu.
Mimi sio no.
Ni Kate yupi? Hebu niangalilie hiyo namba inaanza na ama uangalie profile. Let me see the profile.
Imeanza na 0715.
Let me see the profile.
Okay, the profile ndio hii. Aha. Hii.
Na sio ni yule beshte yangu.
Babe, please.
Huyu si ni Kate?
Nisikilize.
You know her?
Nisikilize. Yeah, tulia, tulia.
Yes. She's been my friend for so long.
Tulia. Si tulie.
Natulia nini?
Tulia. Wewe na wewe unataka kuniharibia simu yangu.
Achana nayo.
Sasa mimi unaniuliza nini sasa?
Sasa simu yangu umekuja kuniharibia relationship yangu.
Achana nayo. We, hebu songa huko. Beshte yangu.
Umekuja kuniharibia relationship yangu bro.
Naharibu.
No, Stan, beshte yangu.
Bro, si tumekuwa tukiishi vizuri.
No. Beshte yangu.
Tulie.
You're cheating on me with that hoe.
Tulia.
Eh?
Sikiza kwanza hii.
Si utulie nikwambie kwanza.
No.
Sikiza hii.
Niache.
Haijaisha.
Haijaisha. Unataka niendelee kuumia?
Sikiza vile alimjibu. I know unaweza feel poor ukiwa na mimi, but remember where this girl has money. Mimi kitu inanifanyanga nikae kwake ni pesa tu.
Stan. Stan.
Kwanza kitu cha kwanza, yeye hana anything.
Stan, I love you. Nimekuwa nikikupenda throughout. So umekuwa na mimi umekuwa na mimi juu ya yangu.
Ikifika ni love, anifanyangi anything. I really like the way you ride me. I like the way you drive
The way I work.
Si hivyo.
it, the way you touch me.
Usiniambie si hivyo vile nimekuwa niki work hard.
Si unisikie si hivyo. Please si hivyo.
Ni aje?
Man. Hii si
Nimekuwa niki work long nights. I'm working two jobs. Na kupatia everything that you want. Uko kwa gari, uko na nyumba, uko na life poa. I give you upkeep money. Alafu
babe, unajua usipande juu pia. Shuka chini please. Nataka tuelewane.
nikishuka chini wewe ndio utaenda huko kwa kaburi.
Nataka tuelewane. Please, nataka tuelewane.
There's nothing tunaelewana hapa.
Yeah. Kwanza hata unipatie simu yangu tu.
Acha, that phone is actually mine.
Hebu tuende penye tulikuwa tunaenda.
Usimpatie.
Tuende penye tulikuwa tunaenda. Hebu nipatie simu yangu kwanza.
Achana, usimpatie hiyo simu.
Madamu amesema nisikupee bro.
Babe.
Hapana.
Sema ukweli.
Sasa shida ni nini?
Ati shida ni nini? There's nothing wrong there. I trusted you.
Shida ni nini?
I believed in you.
Tulia, tulia, si utulie.
Achana na mimi.
Achana na yeye bwana.
Achana na mimi.
Tulia.
No.
Si nataka kuexplain vile kulikuwa.
Nimetulia for 6 years. We've been married for 6 years.
Najua, najua.
And now this is what you're showing me. Madharau na beshte yangu.
No, please.
A close friend of mine.
Please, please.
Hii madharau yote.
I love you. Nakupenda.
Love me what? Si umemwambia umekuwa na mimi juu ya do yangu.
Nakupenda. Si utulie, nakupenda. No.
My own money.
Anamwambia mi sionangi mahali pa kushika kwa huyu dem surely.
Nakupenda.
I really like your ass. Ni vile tu hatukupatananga nawe before nipatane na yeye, but sasa siwezi mwacha kwa sababu she always provides for everything.
So umekuwa na mimi throughout juu ya do yangu.
Aya, nani Kate akamwambia, I know too. She's also my friend and she provides for my pregnancy that she doesn't know you are the father of my kid.
We, mtoto ni wa nani?
Aki sometimes na feeling vibaya
Mtoto ni wa nani?
Babe.
kwa sababu she's my friend.
No.
Kwanza ni ile time na muexplainianga
Mtoto ni wa nani?
Sister yangu.
Mtoto wako?
vile na go through.
Yeah, no. Sio ni wangu.
Si amesema mtoto ni wako?
Si wangu.
Si yeye mwenyewe amesema mtoto.
Mtoto ni wa sister yangu. Mimi ndo nalea.
Kate analea mtoto wa sister yako.
Yeah.
Na pesa ya nani?
Kate. Bro.
Na unamlea na pesa ya nani?
Si unisikie. Bro bana.
Unamlea na pesa ya nani?
Nisikilize, babe, nisikilize, nisikilize please.
Niache.
Sikilize, si utulie.
Hapana. Niache.
Tulia.
Niache.
Tulia.
Natulia nini?
Tulia.
Nimetulia miaka 6 yenye tumekuwa na wewe.
Si najua pesa ni yako. Tulia.
Nimetulia miaka 6 yenye tumekuwa na wewe.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Shida ni kila kitu yenye imekuwa hapo ndani.
Tulia. Bro, unaniharibiaje nini yangu bwana?
Mimi sijakuharibia kitu bwana.
Si ulimpatia simu na ukamwambia he's free to
Sema nini bwana?
Si utulie basi, si ukuje tulie, tuongee.
check. Ulimpatia simu?
Tuongee tutulie. Si utulie.
Tunaongea nini?
Kama uko sawa.
Hebu kwanza nipatie funguo zangu za gari na za nyumba.
Tulia. Tulia. Mimi sina ufunguo wa gari sasa.
Hapana. By the way, do you know Kate?
Sina.
Do you know Kate well? She has been my friend, I know her.
Yeah.
Amekuwa akiniambia kila kitu about her except for you. How long have you been with her?
Yeah.
No, umekuwa naye for how long?
Nichoka sana.
Namtaka sana.
Yes.
How long?
Like 2 years.
Ako na mtoto already.
Yes.
Do you know she's positive?
Eh?
Yeah, you didn't know.
Who? Ah.
You didn't know.
So unataka kuniharibia life yangu hivyo?
You didn't know. Na kweli uribiaje?
Eh.
Wewe ndio ulimchagua.
So unamaanisha life yangu why?
Life yako nini?
Lakini sasa wewe tulia, cheki.
Nilikuchukua ukiwa nothing.
Si utulie basi, si utulie.
Nilikuchukua ukiwa nothing and I made you something.
Si utulie.
But hata kujitunza huwezi jitunza. Look at you. Enda upimwe.
Sasa usipotulia tutaelewana kweli?
Enda upimwe. Hatuwezi elewana.
Sasa juu cheki, nimekuwa na Kate, unasikia?
Kustaki kuelewana na wewe. You had 6 good years. Tuelewane na wewe.
Nimekuwa na Kate.
So
Unanisikia? For 2 good years.
2 good years.
Nikazaa naye mtoto. Umesikia? So najaribu kuambia usikii. Kate ni demu yangu. Na bado niko naye.
Nitakuchapa kama sikuchapi unalala kaburini.
Tulia. Sasa ukizidi sasa, ukizidi sana shida ni nini?
Nini nini? Unataka nifanye?
Ukizidi sana shida ni nini?
Unataka nifanye?
Tulia.
Natulia nini?
Nakubembeleza aje?
This is my life you are ruining.
Kwanza hata uko na nini sasa?
Niko na kila kitu yenye una.
Uko na nini?
Niko na kila kitu yenye una.
Ah, una kitu. Uko na nini?
Wewe uko na nini?
Najaribu kutuliza usikii. Uko na nini?
No, I'm just going to freeze your account. I'm going to take my car back and I'm going to take my house back.
Uko na nini? Wewe umesikia sikia.
Nipatie funguo zangu za gari na nyumba.
Acha kuniingia kwa mfuko. Sikia.
Nipatie vitu zangu.
Nimesema aje Kate? Nimemsema aje?
Kate Nyash.
Alafu si ujiulize mbona?
So, that's the only thing she has.
Jiulize mbona?
That's the only thing she has.
No, ako na vitu nyingi, ako na vitu nyingi.
Nikikuacha unamwendea na nini? Unamwendea gani?
Kuna vitu nyingi zingine hauna.
Kama nini?
Niko kwa Kate juu, kuna vitu, kuna sijui hata nikwambiaje, kuna vitu zingine hauna.
Nini ingine ako nayo? Kama Nyash peke yake.
Eh? Haunipangi enough time, si ndio?
So, but I'm providing.
Si ndio? Kuingia kwako kwa nyumba saa ngapi?
Saa 2, saa 3, 5.
Saa 2 kutoka. Alafu so una expect nifanye aje?
And am I not providing? No, I've been providing for you. Nimekuwa nikikupatia pocket money.
Kuniprovidea sio shida, kuniprovidea sio shida.
Shida ni?
Niko na sikia.
That's all you wanted from me.
Leta kuna mtoto, si ndio?
Sikatai.
Lazima nimshughulikie pia.
So
Ukinipea do, lazima nile mtoto wangu pia.
nikichukua hiyo do utakuwa unamlea na nini?
So hii nini yako sasa unazalikana na nini?
At least I have something.
Hii ni nini? Hii nini?
American type.
Ndashika wapi?
Wewe unaenda kuchukua mtu wa Mgoza pale, I have the American type, eh?
Ndashika wapi? Ndashika wapi?
Unashika hii, the American type.
Mimi ni mwanaume. Siwezi ishi hivi bila mtoto. Wewe unaweza?
Why not? Si tumekaa miaka 6.
Unaweza? Unaweza?
Sizai, but whose problem was that?
Alafu so ndaishi hivyo.
Shida ilikuwa wewe.
Ndaishi hivyo. Mimi shida sio mimi.
You're the one who beat me up. Actually, when you're the one who beat me up and got a miscarriage.
No. No, wapi, wapi, wapi?
Eh? You're the one who beat me.
Wapi?
I'm under depression right now because of you.
Wapi? Wewe sikia. No.
Nimekuwa under depression because of you.
Wewe uzai. Unasikia? Si uko na pesa. Pesa itakusaidia ni nini?
Kuzaa.
Pesa itakusaidia na nini?
Pesa inanisaidia kila kitu.
Itakusaidia na nini?
Wewe unakusaidia na nini?
Nini?
Wewe ukitoka hapo unaenda na Can you give me my things back actually?
Pesa mimi nasaidia mtoto wangu. No, I have no, no. Sikupei.
Actually, you're going to get a court order from me.
Niko na nini yako? Niko na nini yako?
Uko na kila kitu yangu, including whatever you're dressed in.
Mimi sina kitu yako. Wewe in fact enda, mimi sikutaki.
Kila kitu, even shaving.
Hauna sikia.
Mwanaume mzima. Mwanaume mzima hata kushave.
Hauzai? Hauzai, hauna nyasi.
That's the only thing you can see.
Hauzai.
No wonder hata hukwenda shule because there's nothing that you have here.
Hauzai. Utaishi aje bila mtoto? Hiyo pesa itatumika aje?
No wonder you were given up by your parents.
Pesa uko nayo itatumika aje? Hiyo pesa uko nayo itatumika aje?
But guys, mnaweza ongea, mnaweza kaa chini.
Tunaongea nini?
Tunaongea nini sasa? Ikiwa hii tunaelewana aje naye?
This guy alifanya nikakuwa na depression because he beat me up, nikapata miscarriage because of him. Sasa ananiambia sina mtoi ati nyash.
No. Wewe uzai.
Bro, ulipiga yeye akapata miscarriage.
Hakuna, achana na huyu.
He did that.
Kwanza nilikuwa naishi na ya pesa wewe.
He did that.
Nilikuwa
Ulikaa na
Na utatoka bila anything.
naishi na ya pesa. Na niko nayo.
Utatoka bila anything, hata shilingi.
Niko nazo. Siwezi toka hivyo.
Utatoka bila shilingi.
Siwezi toka hivyo, I promise.
No, you're going to get a court order from me na ungoje hiyo.
In fact hata niko na nini yako. Ukitaka kujua niko serious na wewe, ni naenda. Una nini hiyo gari ya kushika?
Think give me my things.
Hiyo ndio utanileta na shida ndio hii.
Nipatie funguo za nyumba. Uende ukae kuna kitu kwa hiyo kifungo room yenye anakaanga.
Wewe enda utafute mtu wa kuishi naye sawa.
Unafikiria nitakosa?
Mimi najua utakosa, lakini kwa marriage kitu important nini?
Do you think nitakosa? Thank you.
Mimi nitaishi tu na wewe, naishi tu na wewe hivi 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 kila siku daily hivi kukaa na hivi.
So, whose problem was that?
Lazima nizae bwana, mimi ni mwanaume bwana.
And let me tell you, when you're going to get those divorce papers, you're going to suffer because of that.
Wewe kama hutaki, wewe kama hutaki, kama hutaki mtoto shauri yako. Mimi mpaka nizae. Kwanza
Enda uzae. Na ukufe na ukimwi.
wako pia wewe utashikwa.
Utakufa na ukimwi. Sitakufa. God protects me from people like you.
Utashikwa. Narudi huko tu kwako.
Shetani kama wewe, mbwa mwitu.
Shetani wewe ndakuchapa sasa juu mimi sikutaki.
Jaribu, jaribu nichape.
Sikutaki.
Jaribu.
Nasikia?
Ah!
Tulia.
Jaribu nichape.
Kama ni kuenda uende kwako, sawa? Enda kwako.
Siendi.
Enda kwako. Ama ndachukua. Sina jua pa gari iko, ndaenda na hiyo gari yako.
Enda nayo.
Tuone tunafanya aje.
Utapata DCI kwako.
Eh? DCI vitu gani?
Ah! What do you have? Who do you know?
Utanitisha na DCI?
Who do you know? Apart from hizo majambazi mnaenda kunywa nazo huko kwa pub.
Huwezi nitisha na DCI. Huwezi nitisha na DCI.
Ah, niache.
Enda kwa DCI ukuje na wao.
Sasa bro, nataka aje? Si muongee tu.
Huyu unaongea na yeye nini?
Tuongee nini? Wewe enda kwa hiyo DCI ukuje na wao.
Mtu hata akili hana. Kazi tu ni kulewa weekend.
Enda uende utafute nyasha alafu uende utafutane huko.
Bro, usipige mwanamke. Kupiga dem sio poa.
Kazi tu ni kulewa huko.
Toka hapa.
Kupiga dem sio poa. Mpe.
Utaniletea hapo kelele.
Amefanya nikakuwa tu na depression hapa.
Sawa.
Wewe kwanza nipe simu yangu.
Hata hakuna kitu ananipeanga. Depression kila wakati juu yako.
Vitu gani depression nini? Si uende juu sasa ni uko free. Go.
Roho ya huyo mtoto itakufuata.
Kusema kweli alikupiga?
Uko sawa, uko free.
Yes, he did.
Enda.
So unaona vile sasa ananitreat. He did that. Imagine senye tuko kwa nyumba peke yetu.
Nimekuwa na Kate. Hata alikuwa anakuja kwa nyumba.
That's why you'll continue suffering.
Bro.
Na akili yako itai grow.
Kate alikuwa anakuja. Nimekuwa naye kwa nyumba.
Akili yako itai grow.
Nimai
Na huyo mtoto wenu akili yenu itai grow.
atakuwa she's growing.
Hata akili haitai grow.
Atakuwa.
Mwili tu ndio mna grow huku.
Wewe enda tafuta nyasi nini jile pesa yako
Na
So ulicheat juu ya nyash?
ikusaidie.
Sure, yeah.
Tafuta.
Tuongee tu reality bro.
angalia, the only thing he thinks about ni nyash peke yake.
Wewe enda huko.
Haizi hata jidevelop hiyo miaka yote nimekuwa nikipatia pesa.
Enda tafuta pesa yako, enda utafute.
Hata mtu ajikie tu ka biashara peke yake haizi.
Bro.
Kwa hata shida nimembembeleza ni enda.
Unaenda kwa kitu kwa na nini? Vitu tu, vitu tu.
Sileta kelele wewe na si umeamua kwenda.
Vitu tu.
Bro.
Hapa ni mambo ya nyash.
Unaona, sasa ni kuelewana.
Mba.
Jaribu hata uongeleshe madam.
Eti hizo mambo ya ARVs unaenda kutoa wapi do?
Kama umemprovoke, kama umemkosea, si u apologize bro.
Toka hapa. Toka, unajua sitaki kuona.
Naenda wapi? Ah!
Sitaki kuona.
Niache!
Unasikia?
Niache! Niache!
Sitaki kuona. Sawa.
Niache!
Sitaki kuona, utoke hapa. Chukua vitu zako bila. Toka hapa.
Hakuna haja mvurugane bure. There is no need. Eh? She's your wife, man. Huyu ni mtu wako, man.
Wife vitu gani ananisumbua hapa?
Hmm? Kama si amekuwa akikuprovidea kwa vitu zako.
Pita.
Patie vitu zangu. Nipatie viache. Patie gari. Patie funguo ya gari. So nipatie.
Sikupei. Sasa kuja na DCI.
Nipatie funguo ya gari. Nipatie funguo ya gari.
Sikupei.
Watakupata.
Bro,
Sikupei. Lete.
Watakupata.
mpe tu kia yake.
Hii niko nayo.
Mpe tu kia yake bro.
Watakupata. Achana yeye.
Utakujia kwangu.
Karatasi ni mimi niko nazo.
Sikupei.
They under my name.
Toka hapa.
Look at you.
Toka hapa.
Bro.
Nakupatia gari under my name na bado unaendesha.
Toka hapa. Nenda kutafuta kazi.
Ah.
Unaona sikusoma.
Unatafuta saa ngapi? Saa hizi unaenda kutafuta wapi kazi?
Nenda sikusoma. Tatafuta. Toka hapa tuone kama ulikuwa unaingia hapa.
Ulisoma wapi?
Nenda.
Uliishi kuwa driver mpaka wakati huo una anything.
Nenda huko.
30 years you have nothing.
Toka hapa. Unajua nitakuchapa wewe.
30 years you have nothing. You have nothing. I have everything.
Toka hapa.
Sitoki, sitoki.
Sawa. Toka hapa.
Fanya vile unataka.
Toka hapa.
Sitoki.
Niachilie.
Sitoki.
Niachilie.
Sitoki. Fanya vile unataka kufanya. Fanya. Sahi. You're weak. We are very weak. Vitu zingine unafanyanga kwa nyumba huwezi fanya mbele ya watu. Be a man, grow up.
Enda ulize, enda ulize Kate.
Be a man, grow up.
Enda ulize Kate.
What? This thing.
Unaona vitu utasema, enda ulize Kate.
Hii hapa, hii hapa. Hii. Hii kitu hapa.
Enda ulize Kate. Unataka kuona Enda ulize.
This is the only thing you have. I wish it was here, not here.
Enda ulize Kate. Toka hapa na uende.
Ah!
Umesikia?
Niache.
Nakuchapa.
Nichape. Nichape.
We.
Nichape. We have people around. Nichape. Hey, hauna nguvu.
Toka hapa bwana.
So huwa anakupiga kwa nyumba?
Exactly. Wakati amelewa, mimi namwendeanga na cab yako na gari. Nachukua cab naenda namchukua. After amelewa. And now what? Look at him. Mtu nilimpenda.
Na ni gari yako?
Gari ni yangu under my name.
Sure kabisa.
The
Toka hapa bwana.
Kila kitu.
house is under my name. You have nothing under. Hata hii saa, the receipt is under my name.
Unajua achana mimi.
Mtu atakuvaa juku, angalia vile amevaa. Color crushing here.
Achana mimi.
Na kona manguo nimemnunulia kwa nyumba.
Enda.
Mtu hawezi fikiria hata anaweza vaa vizuri.
Lakini madam, mbona umnunulie vitu kama hizo? Mbona ufanye hivyo? Si ungemwekea biashara basi kama nini ama?
No, I tried. Lakini ilishindwa. Kulewa tu.
Bro, you want to mean yeye ndo anakuweka kwa kila kitu, yeye ndo anakusimamia kila kitu na unampiga.
Kulewa. Na wao kina Kamau wenye anasema. That's why I'm working two jobs because he can't. Yes, you can't. Sasa unataka kwenda kufanya nini? You have zero shilling in your name. Nachukua kila kitu. Nachukua kila kitu.
Hiyo ndio inakushtua. Mimi hizi nishtua.
Because I know you'll do nothing. You are nothing.
Life iko.
You'll aim at nothing.
Bora mimi niko na life. Sawa.
Life, which life?
Niko nayo, niko nayo.
Ya kutafuta nyash.
Nikitoka si hata vile nimetoka kwako.
Ya kutafuta nyash.
No, sio hiyo peke yake. Sawa. Life bado iko.
Gani?
Uko na life gani bro?
Niko na life. Mimi ni vile tu yani
Okay, what happened? Why do you choose to kama ni best yake, kama Kate ni best yake,
sijui hata na
Imagine she was a friend of mine.
mbona?
But juu ile nikamjua nikachana na juu ile tabia kwendanga na wababas. I knew she was a bad girl. A hoe.
I regret.
You regret what?
You don't.
Yeah.
You're going to regret later.
Mi
Nikikuacha.
Let me ask you something bro.
kuniacha sio shida.
Na nikikuacha you're going to regret.
Kati ya Kate na huyu nani unapenda?
Kuniacha sio shida.
Kati ya Kate na huyu nani unapenda?
Imagine nilimtoa as a chauffeur.
Huyu nilikuwa nampenda, si ndio?
Simama hapa hivi.
Sasa shida ni moja. Unajua kwanza ndio umeharibu hata.
Ah, mimi usiniletee kesi bro.
I used to love, I was loving this guy.
Wewe ndio umeniharibia nini yangu.
Mimi sijaribu, ni simu yako bro. Na it was only a challenge.
Sio simu yangu. Si tulikuwa tunapita, shida ilikuwa wapi?
Ni challenge. Ni challenge bro.
Sulikubali kusimama na ukapeana simu.
Wewe nyamaza bana.
Sulipeana simu.
A very simple one.
Thank you. At least nimemjua.
So mbona una cheat mara huyo ati ako HIV positive bro.
Tumchafu.
Sasa unajua pita tu bro, haina shida.
Ah.
Sawa.
Sasa
Usinikaribie.
we.
Usinikaribie. Wewe nini?
Si tumeelewana kila mtu aende zake.
Si uende.
Si uende basi.
Si uende. Patie funguo yangu ya gari.
Toka hapo, mimi nataka simu yangu.
Mpe key yake ya gari bro.
Mimi nataka simu yangu.
Mpe tu key yake ya gari.
Hii niko nayo ndio hii.
Simu achana nayo.
Ndio simu yako.
I bought this phone.
Hii ndio hii.
Later.
Hii sikupei.
Hata usiponipatia itakujiwa.
Si ukujie tu basi.
The papers are under my name.
Kujia.
Bro,
Sawa.
Kujia.
kama ni nini yake, si umpe tu gari yake.
Imagine hata simu you can't buy for yourself. Simu, even credit mimi ndo kulichajia.
Hata simu yako iko receipt iko under your name.
Everything. I'm a smart woman and I've told you you are nothing.
Everything. Mpaka hii saa, I need it back. The only thing you can keep are those dirty rags of yours.
Can go.
Nonsense.
Leave.
Live where? Wewe si uende.
Leave, go.
Si uende kwa kitu wako.
Mi siendi, mi siendi.
Enda kwa kitu wako.
Siendi, najua penye nitaenda. Siendi. Wewe toka hapa uende.
Nenda wapi?
Nasema toka hapa uende.
Ai!
Bro, usimpige, usimuumize basi.
Toka hapa uende.
Usimuumize. Ah, ah. Cheki.
Sema toka hapa uende.
Siendi pahali, siendi pahali.
Hivyo. Bro.
Siendi pahali.
Wewe nikukushika hivi.
Siendi pahali. Niache.
Kuonga. Unaona mimi nilikaa kutoka hapa.
Bro, usipige dem. Usipige dem. Wewe ni msichana bana, wewe ni mwanaume.
Siende, si umechukua kila kitu. Toka hapa uende.
Inakuasha nini kama nimechukua? Because you know you'll achieve nothing.
Go. Nenda.
Mbona umeamua tu kuchoose mtu mwingine? Mbona umeamua kufanyia bibi yako hivi? Surely. Demu ameonyesha na genuine love kwako. Why do that to her?
Yeah. Mimi hata sina kusema.
So utamfuata?
Ya, acha. Siwezi mfuata. Acha niende nikienda njia zangu tu.
Senda zako.
Yeah.
Sawa basi, I hope mtakuwa na maisha poa mkiwa na Kate.
But ni sawa tu. Next time usiai nisimamisha. Napitanga tu irudi.
Enda ujaribu umwambie unampenda.
Ah, haiwezekani.
Haiwezekani? Anaweza ndio ule.
No, no, no.
Enda umbembeleze. Si ni mtu wako na mnalalanga pamoja. Ndio mkumbushe venye unamfanyanga vitu. Lakini pia upitie hospitali uangalie kama kweli uko nini.
Ah, nishazoea.
Shazoea. We. My guys. Alafu mniambie niwache hii kazi. Mimi siwezi wacha hii kazi. Na alafu mna support. Hata tukue na maadui wangapi. We will keep on giving you the best content from this channel. Naona jamaa anakimbia sasa, mkimbiza. Anamkimbiza. Haya, unaona? Zoom zoom. Amekimbia, huwezi muona. Sha anakimbiza kukimbiza, anaenda kukuta abembeleze. Anajifanya hapa tu mwanaume. Anyway guys, we appreciate for your love and support. Let's go keep on sanitizing and keeping the street clean. Thank you. Be blessed.